Joto sana ukanda huu wa mashariki mwa Tanzania. Mtibwa Sugar wakicheza na Mbeya City kutoka kule Mbeya, lakini wametokea Iringa ambapo walicheza mechi iliyopita dhidi ya Lipuli na wakitoka sare ya mabao 2-2. Wakati kwa upande wa Mtibwa Sugar wao wameendelea kusalia katika uwanja huu wa Jamhuri, na waamuzi wa mchezo huu ni Thabit Maniamba kutoka Ruvuma, atakuwa katikati. Msaidizi namba 1 ni Omar Kambangwa kutoka Dar es Salaam, wakati line 2 pia ni Efron Ndisa kutoka Dar es Salaam. Jesse Rasmo wa hapa Morogoro ni mwamuzi wa akiba. Daudi Mbeki ya leo hayupo kwenye kikosi. Na Mbeya City, Juma Mwambusi kocha mkuu ameendelea kubaki na Ibrahim Mwakamele na Peter Mapunda katika line ya mwisho kule juu, kwa maana ya safu ya ushambuliaji. Baraka Ngusa na George Chota akicheza dimba la kati, Selemani Mangoma akishambulia kutoka kulia kushoto ni Mohamed Musa, moja kati ya vijana ambao walionyesha kiwango kizuri sana mechi iliyopita. Patrick Mwangata kimsingi yeye ndo kocha wa magolkipa, lakini pia ana act kama kocha msaidizi, na hapa ni msimamizi mkuu ambaye amechukua timu kutoka. Huyu ndo Juma Mwambusi, walimu ambao wanasifiwa kweli kweli kuwa na uwezo wa kufundisha wachezaji wake kuwa na utimamu wa mwili. Timu yake mara zote inacheza dakika 90 kwa spidi ile ile. Kama ulishuhudia mechi mbili zilizopita, hususan ya pale Iringa, walikuwa vile vile. Kandanda imeshaanza katika uwanja wa Jamhuri. Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Wanatamtam Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City. Nani atapata alama tatu? Huyu ndo Juma Mwambusi, walimu ambao wanasifiwa kweli kweli kuwa na uwezo wa kufundisha wachezaji wake kuwa na utimamu wa mwili. Timu yake mara zote inacheza dakika 90 kwa spidi ile ile. Kama ulishuhudia mechi mbili zilizopita, hususan ya pale Iringa, walikuwa vile vile. Kandanda imeshaanza katika uwanja wa Jamhuri. Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Wanatamtam Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City. Nani atapata alama tatu? Anamwekea katika njia ile Ibrahim Mwakamele. Ibrahim Mwakamele, cheza goalkeeper Shaban Hassan Kado. Ana drive uzuri sana Omar, anamesha mtingisha mtu kajaa. Ana block uzuri kona kwa Mtibwa Sugar. Hakuna goli mpaka sasa dakika 21. Na anacheza kona, Omar Hassan ameshaanza haraka. Isa ashamimina. Mtu chenga nzuri, weka ndani kwa Abdul Halim Mahmud. Gaucho on scoreboard, bila vidole kama Messi. Abdul Halim Mahmud aka Ronaldinho Gaucho anagonga kichwa kizuri ambacho kinamwacha goalkeeper Haruni Mandanda anayejifananisha na Steve Mandanda, goalkeeper wa kimataifa wa Ufaransa, anakwenda kusujudu kwamba alhamdulillah, nimefungia timu yangu goli. Angalia alivyofunga nywele zake ile. Iso Rashid aligonga cross nzuri sana, amepiga near post. Abdul Halim Humud akagonga kifua chake kwamba mimi ni mwamba na hii ni Mtibwa Sugar na Tamtam. Free header, kichwa huru kabisa, no defender. Goalkeeper amekwenda, utafia kwenye nyavu kaka, tafadhali sana. Bado Mbeya City na kuhitaji. Amekwenda kabisa kwenda kugonga ile post ama mwamba ule. Abdul Halim Humud aka Gaucho on scoreboard, Mtibwa Sugar 1 Mbeya City 0. Anapita na Haule, anamwekea Kihimbwa. Hey. Richard Peter amekwenda kuokoa jahazi pale. Abdul Haule aliweka mpira katika njia wakati anajiandaa Salum Kihimbwa. Salum Kanoni anaweka kule juu, goalkeeper ameshapotea maboya. Hii timing yake ilikuwa mbovu kabisa goalkeeper Salum Kanoni. Na kibantu hilo jamani. Na ndani kule mpira ule. Hii namna ya kucheza mpira wa juu Mbeya City inabidi wajichunge. Anapenyezewa ile. Ananyasa katika njia Rifat Hamisi Msuya anaweka ndani kule, cheza vizuri kabisa. Anaondosha Richard Peter.
Benchi lote wamesimama. Aliingia Rifat Hamisi Msuya, nyosha mikono juu kwamba kuna mtu aliunawa pale, lakini mwamuzi ameona tofauti. Zimesalia dakika 5 kwenda 45 kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom, na hili ndio tukio kwamba Selemani alikuwa amenawa mpira ule na wamenyosha mikono, wakati Mangoma alikuwa ameshikilia sehemu. Abdulhalim Humud, mwamuzi asema ameunawa. Mpira umeenda mguuni. Hii hapa huo mpira ameupa mgongo. Hii engo ni ngumu kidogo ku define kama kweli ulienda mkononi, lakini mwamuzi ndio mwenye mchezo wake. Kwa ile oh, yes! Kanyaga kanyaga, wanangu wa Mbeya, timba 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 timba. Angalia kilichomtokea Shabani Kado. Amechumpa tu na kuparama. Kado vipi hiyo? Kaishia kuogelea tu. Friki kama amepigwa chini chini. Kado ameogelea tu, amepiga mbizi ile. Ilikuwa ni right diving, lakini wapi, kwa gula kushoto la kulia wametimba. Hii ni staili yao, wakichukua wimbo wa kanyaga kanyaga wa Simba Diamond Platnumz. 1-1. Mkanon Omar Hassan yuko chali. Mwanza akamwambia shuka liko juu, kwamba ni free kick. Free kick ukaininginiza, yani ukaizungusha juu. Iswa Rashid baba ubaya, mpira umepigwa juu sana. Vipimo vya wapi na hesabu za wapi hizo? Ngoma inaendelea uwanja wa Jamhuri, zile dakika 3 zimemalizika na ni dakika 45 kipindi cha kwanza, uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, mechi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Omar Hassan kang'olewa stendi na Hassan Mwasapili, anamwangalia mwamuzi atafanya nini. Amekwenda kupigwa buti lile na Hassan Mwasapili, kijana yule Omar Hassan. Kadi ya njano. Salum Kanoni mbavu kunesa, ananesa nayo, anainesea pembeni huku Omar Hassan alimina Majalo kule, cheza vizuri Mandanda Harun. Juma Mwambusi huyu ndo kocha mzawa mwenye mafanikio kuliko kocha yeyote yule hapa Tanzania. Mwaka 2007 2008 aliongoza Prisons kumaliza ligi kuu katika nafasi ya pili. 2013 14 akaiongoza Mbeya City kumaliza ligi kuu katika nafasi ya tatu. Hakuna kocha mwingine aliyepata mafanikio makubwa zaidi ya hayo katika kipindi hicho. Juma Mwambusi. Selman Mangoma Peter inamiminwa ndani kule, cheza vizuri kabisa. Hassan Khan ilikuwa imetandikwa mkwaju, Kado akajikunjua ile kwenda kuitoa. Anatoka Salum Kihimbwa, inamiminwa kona kule, cheza Abdulhalim Humudi, kona tena. Wazewa ndio maana Twins ile Mbeya City wanakoma kumwanya tena kona. Selemani Mangoma Sele anaiweka ndani kule, cheza Kado. 3-14 ambapo Mbeya City walimaliza nafasi ya tatu. Rifat Hamisi Msuya katika nafasi. Rifat Hamisi cheza vizuri sana Shabani Kado.
Na toka kipindi hicho Mbeya City nao wamekuwa wa kawaida. Kanon Salim. Kanoni bado nao, anaichopo ile kumtafuta Juma Luizio. Anakataliwa na Richard Peter mwenye uzoefu kweli kweli zaidi yake. Anakuja tena Isa. Jaza majalo kubwa kweli kweli, cheza golikipa umemponyoka. Ameshajitosa nje, kipa hayupo langoni. Omari Hassan ananyunyiza ndani kule, wanakataa Mbeya City. Bado Mtibwa hapo kwenye nusu ya Mbeya City. Wanakoma kumwanya, shapinduliwa. Omari Hassan weka ndani kule, cheza maridadi mno ile. Cheza mpinzani wake vipi? Kasian Ponera anairejesha offside. Omari Kambangwa line 1 sema ni offside. Juma Luizio Ndanda sasa wanajaribu kwenda vijana wa Mtibwa. Ismail Aidan Muesa. Muesa nje. Anataka kufanya kitu kikubwa sana hapa Ismail Aidan Muesa, lakini wapi? Dakika zile tatu zimekatika. Abdul Haule, Ibrahim Ndunguri. Mechi imemalizika, bao ni 1-1. Katika kitu cha kuvutia, Mbeya City wanatoka sare na suluhu katika mchezo wa 4 mfululizo. Mechi ya kwanza 0-0 na Prisons kwenye dabi ya Mbeya, ambayo hata hivyo ilikuwa ni dabi ya kawaida kwenye majukwaa, watu wa kwenda uwanjani kama ilivyokuwa kawaida. Wamezorota, wamedorola watu wa Mbeya kulikoni. Mechi ya pili Mbeya City wakatoka 1-1 na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wakiwa wageni na watu wa kwenda uwanjani kama kawaida, na wakasafiri kwenda Iringa wakatoka 2-2 na Lipuli. Wakati Mtibwa Sugar mechi ya pili wakicheza Jamhuri wanafungwa mechi moja sare moja, walifungwa hapa na Tanzania Prisons.
Kit manager, kit manager mipira.
Mechi nyingine ni dhidi ya Mbeya City hii ya Mbeya wakitoka 1-1, na mechi ya kwanza kwa 0-0 na JKT Tanzania. Thabit Zakaria yuko pale kwa ajili ya mahojiano.
Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Jamhuri na wenyeji Mtibwa Sugar na wageni wao Mbeya City wakimaliza suluhu, I mean sare ya bao 1-1. Niko hapa na manahodha kwanza akituambia ni kitu gani ambacho uwanjani kilikuwa kikiwakwaza au nini walikutana nayo uwanjani na kushindwa kupata matokeo chanya kwa timu zao, ikizingatiwa kwamba hizi timu ndio pekee ambazo sasa hazijaonja ladha ya ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu. Henry Joseph Shindika, timu yako imepata sare kwa mara nyingine tena katika mchezo ambao mlitarajia kushinda. Matokeo haya yanagusa kiasi gani au yana athari gani kwenye msimu wenu?
Matokeo ni mabaya sana kwetu. Yaani kweli ni mabaya. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini ndio hivyo hatupati matokeo. Lakini matokeo kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Lakini yani matokeo ni mambo ya mpira, lakini tutajitahidi mpaka tutapata point tu mechi za mbele. Lakini ni matokeo mabaya katika hizi mechi tano, sisi kwetu tumekaa vibaya sana. Yaani tena vibaya sana. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi ya ziada sana kuweza kupata point.
Kuna kitu kingine chochote labda kipo ndani ya timu yenu kinachagiza haya matokeo?
Na hamna kitu chochote, ni mambo ya mpira tu, kwa sababu tunajitahidi sana, tunajipa moyo, hata tukifungwa tunajitahidi sana, tunakuwa tunasema basi poa, ngoja mechi ijayo tutajitahidi, lakini ndio hivyo tunajituma kama hivyo unavyoona, lakini hatupati matokeo. Uwanja umekuwa gumu kwetu, magoli yamekuwa gumu, tunapata chance hatupati, hatufungi. Kwa hiyo yani ni mambo ya mpira yanatokea kila msimu, labda unakuwa una mambo yake, lakini na imani tutajitahidi, tutakaa sawa.
Kuna uhusiano wote kati ya kuhama kutoka uwanja wa Manungu labda kutumia uwanja huu,
Tunakutana na viwanja kama hivi, lakini tulikuwa tumezoea sana uwanja nyumbani kwa sababu ndio tuko nao. Sasa huu tunakuwa tunakuja mara moja moja, inakuwa ni ngumu sana kwetu kwa sababu uwanja kidogo sio mwenzetu. Kwa hiyo tutajitahidi, tutauzoea uwanja, mechi zinazokuja tutapata ushindi.
kumkosa mwalimu mkuu kwenye timu?
Sijajua, lakini kidogo pengo linakuwepo, lakini hatujali kwa sababu Mwangata yupo naye anatufundisha vizuri. Kwa hiyo walikuwa pamoja na Zuberi. Kwa huwezi jua hata Zuberi angekuwepo tungefungwa vile vile. Kwa hiyo tuko na Mwangata, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu sana, na Tupa moyo sana, tufundisha vizuri, tunapeana moyo, lakini ndio hivyo matokeo yamekuwa magumu sana kwetu. Ndio.
Henry Joseph Shindika huyo nahodha Mtibwa Sugar, lakini utakumbuka huyu pia ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Lakini pia niko na nahodha wa Mbeya City Mwasapili Hassan Mwasapili. Gemu hii sare mliyopata mchezo leo mnaweza mkasema matokeo ni bora kwenu leo?
Tunaweza tukasema ni bora afu sio bora kwa sababu ni mpira uko katika hali hiyo hapo, kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kusali na kufungwa. Kwa hiyo pointi moja afu isitoshe tuko away, sisi kwetu tunasema asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi moja.
Mechi yenu ya tano hii mnacheza, ya nne mnacheza, lakini bado hamjapata ushindi hata mechi moja. Msimu wenu unadhani mmeanza kwa kasi ya namna gani kulinganisha na misimu mingine ambayo umekuwa na Mbeya City?
Ni kweli katika mechi hizi nne tulizocheza nadhani tumeanza kweli hatujaanza vizuri, tumeanza slow nadhani kwa sababu timu yetu ndo kwanza inaanza, tuna vijana, yani timu ni mpya bado ina vijana wengi. Kwa hiyo bado tunazidi kukopi mdogo mdogo, nadhani Mwenyezi Mungu atajalia tutapata ushindi tu mechi zinazokuja mbele yetu.
Inshallah mechi zijazo wanaweza kupata ushindi. Lakini pia niko na Hassan Kado, golikipa wa leo wa Mtibwa Sugar, alikuwa pale fanya save nyingi sana, lakini kosa moja likazaa goli na kuigharimu timu yake ushindi. Unaweza kaelezea nini kilitokea wakati ule?
Mpira ni mchezo wa makosa kama unavyojua uwanja huu bwana hauna mwenyewe. Huu uwanja kusema kweli pichi sio nzuri. Umeona mpira umepigwa, umebounce chini, tumefungwa. Mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa kweli ile pale, tumeadhibiwa.
Nini kesho ya Mtibwa ndani ya msimu huu?
Nafikiri bado mapema sana. Unajua Mtibwa ni timu kubwa. Kwa hiyo timu kubwa siku zote inapofanya vibaya mwanzo kila mtu anashtuka na kutaka kuiangalia Mtibwa wai. Lakini kama sisi tunajua tunatulia ili tuweze kufanya vizuri.
Kikosi chenu kinaundwa wachezaji wengi sana ambao mpia timu ya taifa, ukiwa wewe na wengine wengi sana, kiasi kwamba mnakutana kama wote manahodha, mnaongea. Huwa mnaongea kitu gani kwenye dressing room?
Ni vitu vingi sana, vitu vingi, na hata wale ambao majanki huwa tunawaingiza mchezoni kwamba hii hali ni ya kawaida. Mtibwa kuwa katika mazingira haya nafikiri sio msimu huu, tushaye kutokea Mtibwa ipo chini. Mimi nikasema ni mapema, tushikamane, tusianze kukata tamaa, bado mapema sana. Hii ligi bado mapema sana, watu watashangaa, sisi tutasogea juu. Yeah.
Kado huyo akiwa na matumaini kibao, kwa sababu wachezaji wakongwe huwa hawakati tamaa mapema na yawezekana wakafanya vizuri kadri ligi kwenda. Lakini pia nipo na kipa wa Mbeya City Mandanda. Mandanda, swali moja tu kwako. Dakika ya mwisho mwisho pale mlikuwa mnakwenda kupoteza mchezo ukafanya save moja ya maana sana, unaweza ukaizungumziaje?
Kwanza nadhani nimshukuru Mungu kwa sababu save ile inakuja automatically kwa sababu tunajiandaa na mazoezini, mwalimu anatufundisha, kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana nilichokitekeleza katika mchezo.
Mandanda jina lako halisi au tu jina la utani?
Ni jina la utani tu ambalo limewekwa watu, sasa mwenyewe nikavutia, watu wamelipenda na mimi nikalipenda.
Kwa nini wamekuita Mandanda?
Kutokana na ninavyocheza, muonekano ni mfano wake.
Nani huyo?
Harun yule Mandanda, Steven Mandanda.
Okay, niko nakutega kama unamjua Steven Mandanda. Basi hicho ndicho ambacho kwa kikiendelea katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro. Mtibwa Sugar 1, Mbeya City 1.
Mahojiano hayo ya Thabit Zakaria. Mechi kimemalizika, ndo goli ambalo Shabani Hassan Kado amekuwa akilalamikia pichi kwamba imemchuza, imemuingiza maboya. Shuti la chini chini la Mapunda Peter, mpira ukaenda uka bounce chini pale ukampoteza timing Kado, na hili ni goli Iswa aliweka cross nzuri sana Abdul Halim Humudi Gaucho akapiga kichwa huru, ilikuwa goli la kuongoza kabla Mbeya City kuchomoa, na mechi imemalizika kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro. 1-1 kwenye scoreboard. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 5-4, yale ambayo kulenga lango ni 5-2, kona ni 6-3, fouls 8-13, offside 7-5, kadi za njano 2 kwa Mbeya City, hakuna kadi kwa Mtibwa Sugar, hakuna kadi nyekundu. Ile ball possession ni asilimia 55-45 kwa maana ya umiliki wa kandanda, wakiwa juu Mtibwa Sugar vipindi vyote viwili na mchezo mzima, lakini wameshindwa kupata ushindi katika mchezo wa nyumbani. Bao ni 1-1 kutoka Jamhuri Morogoro. Mimi ni Baraka Mpenja, sina la